Mama Jeni, mbadilishie mtoto chakula. Hiyo lunch box ya kila siku unaweka viazi vya kuchemsha, kila siku unaweka viazi. Mama Jeni, sio vizuri. Wewe pia ni binadamu na huyo mtoto ni binadamu. Unafikiri kwamba hachoki hicho chakula? Ah, usiseme kwamba anavipenda. Sisi ni walimu tunaelewa. Mtoto anaweza asikipende kitu asikwambie, lakini unaona tu katika mfumo wake wa masomo kwamba kiwango kinaanza kushuka kutokana na chakula ambacho mnamwekea. Wewe ni mama na mimi ni mama upande wa shule. Huku mimi ndo nakaa naye muda mrefu, naangalia jinsi anavyo interact na wenzie, naona kabisa huyu kinachomchanganya, kinachomnyima raha ni hivyo viazi vya kuchemsha ambavyo unamwekea kila siku. Sasa nisikilize kwanza, nisikilize. Usiseme madam nisikuingilie familia yako. La, wewe ni kama ndio unaisumbua kazi yangu. Sawa sawa. Anyway, haya, tunakuja tena kwenye swala la juisi. Mama Jeni, unamwekea mtoto juisi, unamwekea mtoto sukari kidogo hivi kweli kwenye juisi hivi? Una ubinadamu ndani yako kweli? Ah, sio mtoto. Mtoto na yeye anajua ladha. Unapoweka juisi, unapoweka sukari kidogo kwenye juisi, mtoto inamnyima raha, inamnyima tabasamu. Ah, usiseme nimejuaje. Sikiliza nikwambie, mimi ni mwalimu, nimesoma saikolojia. Mtoto anapokunywa juisi, naangalia ile facial expression yake, najua kabisa hii juisi ina sukari kidogo. Alisema mimi ndo nimekunywa juisi yake. Nimeonja. Hapana, siwezi nikafanya hivyo.